Tathiru thawbi idha asabahu damu lhaidh, tathiru thawbi idha asabahu damu lhaidh, kuitahirisha nguo ikiwa imegusa damu ya hedhi. Wa hadha al-amr ghaliban ma yaqa fi an-nisa, mara nyingi huwatokea wanawake, hasatan kuna wale ambao wanakuwa wanatokwa na damu nyingi sana katika siku zao, mpaka mara nyingine wanachafua nguo. Sasa ikiwa damu alhaidhi imegusa nguo yake, hal tuseme ile nguo yutrah, itupwe ha? Kwa kuwa imeingia najis, tutaitupa ile nguo? La, ile nguo inatahirishwa, nguo inatahirishwa. Kaifa tuthar, vipi inatahirishwa? Watu wengine hukosea sana katika kutahirisha najisi. Sasa nguo imeingia damu alhaidh, kisha wewe waichukua waitia kwenye bafi, beseni, nafua na nguo nyingine, wachanganya, wafua kama unavyofua nguo nyingine, si utakuwa unaipaka nguo mzima najisi eh? Na zile nyinginezo ambazo hazikugusa nazo pia zashika najisi. Au uchukue nguo na ukaitie kwenye mashini, washing machine, uchanganye na nguo nyingine ambazo hazina damu alhaidh, utakuwa unafanya nini? Unapaka nguo nyingine najisi. Warubama baqiyat ba'dhu athariha, pengine zile athari zake zinabakia ndani ya mashini. Kwa hivyo lazima hii ilmu tuwapelekee wale walio majumbani, wa an yaarifna kaifa yataamalna maa hadha al-amr, wajue namna gani kuamiliana na jambo hili. Kwa hivyo nguo ikigusa damu alhaidh, kaifa yuthhar, inatahirisha vipi? Yakunu bilhatti, alhattu bilhatt والتقريص بالماء، والتقريص بالماء والنضح، والتقريص بالماء والنضح، والتقريص بالماء والنضح بالضاد. Damu ya haidhi ikigusa nguo kuna hali mbili. Imma iwe ile haidhi damu yake bado ikali majimaji, ayakuna mai'an sailan, yani tasib, iko majimaji eh? So ikiwa ni majimaji, bila shaka tutatia maji moja kwa moja tuiondoshe ile najisi. Kama kuna kitu cha kufuta, mindili, taifuta, tuondoshe ile ainu najasa awalan, kisha tumwagie maji. Wa an ta'sira thawb, ukaikamua ile nguo ile najisi ipate kutoka. Hali ya pili ni kwamba ile na damu imekauka, imekauka pale kwenye mifomu kama gundi vile. Sasa ikiwa imeganda, ndio tunasema hivi bilhat, unaikwangura, unaiscratch kwa kitu chochote, bidhufr, kwa ukucha au kwa kitu ambacho kitu kingine unaweza kukwangura kama unavyo scratch card ile. Thumma ba'da dhalik alqars bilma, tudlik bitaraf alisba, utaisugua huku kimwaga maji. Baada ushakwangura utamwaga maji na huku na sugua sugua kwa kidole, kisha utapaosha pale mahali kwa maji ili iondoke ile athari ya najisi. Tumeelewana? Ma dalil ala dhalik? Ni hadithu ya Asma, hadithu Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha wa radiya an abiha, qalat, anasema jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akamwambia ya Rasulullah, ihdana yusibu thawbaha min dami alhaidh, mmoja wetu mara nyingine husibiwa ama hufikiwa nguo yake ikaingiwa na nini? Damu ya haidh. Kaifa tasna, afanye nini? Vipi atakiwa afanye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tahuttuhu, Tahutuhu, anaikwangura, anaiscratch. Thumma taqrusuhu bilma, kisha anasugua akiwa anamimina maji pale mahali. Thumma tandahuhu ay taghsiluhu, kisha atakiwa aioshe. Thumma tusalli fihi, kisha anaruhusiwa kusalia ile nguo. Hajaambiwa ioshe nguo mzima, eh? Angalia uwepesi wa Uislamu. Hadha min samahati lislami wa yusrihi, kwamba kaifiyatu izalati najasa ni amrun laisa sa'ban, si jambo gumu. Hujaambiwa uoshe nguo mzima. Hivi ndivyo unavyotahirisha damu ya hedhi ambayo imeingia katika nguo. Kisha anasema mwenye kitabu, sasa mathalan umeondosha ile damu alhaidhi, umeshasafisha kwenye nguo, imeshaondoka, lakini imebaki athari, kuna paku limebaki na lile paku halitoki, kumebaki athari ya damu, damu ishaondoka, ushaiondosha, ushatumia sabuni, lakini lile paku limebakia athari. Je, ile nguo itakuwa imetahirika ama bado haijatahirika? Anasema wa in baqiya ba'da dhalika atharuhu fala bas, itakapokuwa imebaki baada yake, ushasafisha ile damu la haidh, kukabaki paku doa ya ile damu baada ishakuwa ishaondoka ile rangi, sasa imebaki, asema fala ba'sa, hapana ubaya wala haidhuru, ile nguo ishatahirika. Dalili yake ni hadithi ya Abi Huraira, anasema anna Khawlata binta Yasar, Khawla binti Yasar radhiyallahu anha qalat, alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, laysa li illa thawbun wahid, sina mimi isipokuwa ni nguo moja tu, ikichafuka ubidi aifue usiku wa asubuhi avae, nguo ni hiyo hiyo. Kule kwetu tunasema kauka ni kuvae, kauka ni kuvae, yaani nakusubiri ukauke ni kuvae kabisa. Wa ana ahidhu fihi, na mimi hiyo nguo huwa na mara nyingine inapatikana damu alhaidhi na ikaingia katika ile nguo. Fa kaifa asna, ikiwa nguo ni moja bila shaka hata ikiijiwa na zile siku zake ile nguo itakuwa imesibu. Kaifa asna, nifanye nini? Qala, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Khawla, idha tahurti, utakapokutahirika, faghsili mawdhi'a dami, ioshe ile sehemu iliyoingia damu, thumma salli fihi, kisha usalie na hiyo nguo. Hapa hakutaja namna ya kuiosha, eh? Tutaja kwenye hadithi ya nyuma, hadithi ya Asma binti Abi Bakr, tahutuhu thumma taqrusuhu thumma tandahu, na kwangura na isugua kwa kidole na maji, kisha unaosha. Asema idha tahurti, utakapotahirika, faghsili mawdhi'a dam, osha ile sehemu imeingia damu, thumma salli fihi, kisha usali na hiyo nguo. Qalat, anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, in lam yakhruj atharuhu, ikiwa nimeosha ikabaki ile athari ya ile paku liko lile doa, ikiwa haikuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yakfiki almau wala yadhurruki atharuhu, yakfiki almau wala yadhurruki atharuhu. Walhadithu akhrajahu al-Imam Abu Daud wal-Imam al-Baihaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yakfiki alma, yatosha hayo maji, kisha kuiosha yatosheleza, wala yadhurruki atharuhu, wala haikudhuru wewe athari yake, yani lile doa ambalo litakuwa limebaki baada ya kuosha haitakuwa ni lenye kukudhuru.